Watu wangu wacheni niwaambie. Kama wewe hujawahi karibishwa Nairobi, ogopa aka kakitu. Hii inakuanga ni bahasha imewekwa ka 50 bob hapo juu na ndani kuna kuanga kumewekwa magazeti. Acheni niwachanue. Usiwahi danganywa ati wanaachilianga mbele yako alafu wanakuambia kuja tugawane hii pesa, alafu wanatakanga muende mgawanie kwa choo. We, my friend, kama wacha niingie comments nione kama watu washaichanuliwa ama yani hii kitu bana. Eish. Kama huyu anasema 2013 May nikitoka shule narudi sasa Shags, Mfangano Street hapo kwa magari ya Classic Shuttles. I was shown how sharp boys can lure and turn you into a zombie. In short, I lost my phone that day. An envelope was dropped in front of me and it was picked. It resembled exactly the one in this post. What? I was told a certain HR must have dropped it on his way to deposit employees' salaries in the bank. And so we should go and share now that I witnessed it being dropped. Na sasa twende mahali tugawane. We crossed the road hadi hapo kwa Easy Coach and was asked to leave my phone with him as a collateral because he doesn't know me, so that I can pay for the toilet. Hey, hey. Enter in and count the cash. Upon doing so, I was astonished finding a big magazine folded and the 50 bob appended on it with a sellotape. I saw stars by the time it came to my realization that naive me had been conned. Mimi nilimwambia aende nazo anitumie zangu kwa simu cause nilikataa kwenda kuzihesabu kwa washroom. Akaona nimekuwa mjanja akaenda. 2018 nikiwa campus Mombasa. Woi. My wallet with 2800 went and I was new in Nairobi. For remembrance is my ID which I replaced. Time Towers Chronicles. Hapa utapanguza makamasi na elbow boss. Haki kuwa mzuri husaidia. Juzi tu Nairobi CBD mzee alinishow eti twende tugawane. Nikajiambia sipendangi, nikamwambia sipendangi vitu za haramu, aende tu. Leo ndio najua I survived a terrorist attack. Nilioshwa simu hivyo, since then nilipata akili. Ukijaribu kuingia kwa kichochoro kuisha wewe. Nishawahi okota hivyo, nikacheka na kuachia hapo na kwenda mita 5 mbele na kuona nyuma. Ukikubali kufuata huyu ati mgawane, you are likely to see what the old men of Karamajong saw in the caves of. Eti inanikumbusha mbali but ni sawa tu. Pale Thika nakumbuka. God knows what they did to me. I was only 19 years na 9K yangu kwa mfuko na wacha nilie. Nishaitusi jamaa mwingine ananiita umbwa juu nilimwambia sikuzaliwa kama mamake. Utalia na hizo womu zako, mwizi, mchezo ya town. We, nilitokwa Redmi 14C yangu ka brand new na kuambia sema kulia. Woi. Muingie inbox nijieleze na huko. Simu imeenda. Niliibiangwa hivi 2018. Mchezo ya town hii. 50 ya kutoa. Come tugawane bro, kile nilifanyiwa siwezi taka deal ya pesa tena. Yaani 50K but ya kwanza ni chwani, yaani Kenyans, alafu unaporwa. Usinikumbushe 2010 nikiwa kaa fresha Nairobi pale mlango kubwa, karibu wanitoke simu. We, story for another day. Twende hivi tufungue. Utalia peke yako? Fungua nione. Ni mchezo ya kupora wageni mjini. Hii ni kifo. Story for another day. Kanairo Chronicles.
Na bado hawajawahi toka tao. Biashara ni mingi Kanairo. Muosho inaitwa mchezo ya town. Luthuli Avenue, is that you? Uchukue 30 na mimi 20. Chwani. Usinikumbushe 2004 nilijikuta Karura Forest. Those guys hujua venye Wakenya tuko na tamaa ya Kenyattas bana. And they are very kind. We uchukue 30 umpe 20. But ndio akuamini, wachia yeye kila kitu na uingie kwa hiyo kona ugawe haraka haraka kabla watu watupate. Karibu anioshe tao hapo Odeon. Mchezo ya town. Hii kitu ilifanya nikatokwa kila kitu Nairobi. Nikitoka mahali job, simu, nguo, several months salary. Hii nayo ni noma. Nilipiga ndutu Githurai pale Cooperative Bank. Kusema niwafuate nikaambiwa ni kama kufuata kifo. Nilisafisha shopping yangu ya 5K back in 2014 juu yako kakitu. Wale watu hukoniwa na hii njia huwa ni tamaa inawaongoza. Sitakangi kuona hivi. Inanikumbushanga the fateful day. Hii sitawahi sahau. Wacha nikuambie after form 4. Karibu nitolewe ushamba Nairobi. Ukiona hii toka Siaka. Nilioshwa na hii ujinga hata sitakangi kuona vitu kaa hizi. Hii ilinifanya ninyongwe nikapoteza fahamu. Hao wezi wako Nakuru hapo stage ya Molo Line na Kericho wako karibu KCB. Mchezo wa town enzi zile. Hii kitu ilifanya niibiwe simu. Si useme unataka simu yangu. Wanaweka chwani hapo juu. Kaa mind games brains inakushow hata inakaa atu hitaji change. Manze mi nilioshwa mwosho moja safi, nilikaa tu chini nikajicheka. Ai, nililia yangu yote. Hii mchezo tunaijua, Kang'ethe wewe. Usifungulie hapa watakunyang'anya. Na hiyo ukora yote kwa jela labda ye ndio bibi. We acha tu. Hapo KTDA Plaza, karibu niongee kama bubu. Hii ukiona haswa Nairobi kimbia mbio utoroke. Mchezo ya town. Karibu nitoke hapo Juja. I thank God I came back to my senses very fast and kuwarudishia hiyo kitu yao. Heri wewe. You mean wote tuliingia Nairobi tukiwa wajinga? Woi, nikikumbuka ka Motorola kangu C113 kalienda hivyo. Nasikianga kujipiga back in 2006. Hii kitu ilinifanya nioshwe simu Eldoret nikiwa fresher, sitawahi sahau. Mchezo ya town. Kama una story ya hii kwa memory, bado hujatembea Kanairo. Hii mchezo ya town nishawahi ifanyiwa staki. Machozi save hadi kwa choo. Hii mchezo ya town. Uzuri mimi niliiona nikiwa na bee, akaniambia we twende. Nilioshwa nikiwa college 12K. Hey. Juzi dem mwingine aliokota kama hii hapa reli, acha nikuambie. Hii ilifanya achanuliwe simu na pesa, kumbe ndani ni gazeti. Hivyo ndivyo jirani yangu alikuwa welcomed Nairobi. Hii ilinifanya nipeane bag na simu. Mwembe Tayari will never forget. Ulichezwa hapa, alafu wanakuachianga 50 bob ya bus fare. Hii ishainifanyikia Kimbo. Ehe, kweli Nairobi ni half life. Oga mikono kwanza. Nikikumbuka simu yangu ilienda juu ya hii 50, ukifikiria ati ni bahasha iko na pesa, sitawahi sahau. Hivyo ndio nilikoniwa. Hii design imewahi chanuliwa Katururu pale Air Force Eastleigh. Beshte yangu Wesley alipigwa ngumi ya forehead pale flyover ya Pangani karibu macho itoke. Kuja tugawane, alafu sijui mbona ni wakale pekee huibiwa na hii style. Kuna mwingine ati nifuate nikufuate kwa choo aje sasa. Unatoka unabaki ukilia.
Hata madhao, hiyo kula tu solo, hiyo kula tu solo, ati simama tugawe pesa. Nilimwambia nigawie nikiendanga. Hapa utameza, utaitisha uji ulainishe koo. Story of my life. Niliibiwa hivi, nimewahi onyeshwa hii kitu tao, karibu niingie box. So guys, si nimewachanua. Juu nimewachanua, tuendelee na kuchanua wengine. Share hii kwa magroups, kwa marafiki zako. At least wakifika tao, wakifika wapi wasiwahi koniwa. Hii kitu ni very tricky na inakuanga very tempted. Imewaka.